Mnajibu jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Zoezi la sensa ni zoezi muhimu sana sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Serikali inaitumia sensa katika kupanga mipango ya maendeleo. Tuna mahitaji mengi sana, tuna mahitaji ya wazee, tuna mahitaji ya kina mama, tuna mahitaji ya watoto, tuna mahitaji ya kina baba. Sasa serikali ili ijue kwamba kuna wakina baba wangapi, kuna wakina mama wangapi, kuna watoto wangapi na wanahitaji nini. Kwa hiyo kila mtu ana mahitaji yake. Kwa hiyo serikali inataka ijue tuko wangapi na tunahitaji nini. Kwa hiyo sambamba na hilo, zoezi la sensa litahusisha makarani na watumishi wengine ambao wameomba kusimamia hiyo sensa. Hiyo siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23 tutahesabu watu wote waliolala ndani ya mipaka ya Tanzania bila kujali huyu ni Mtanzania, huyu ni mtu wa Malawi, huyu ni mtu wa Ethiopia au Marekani, wote waliolala ndani ya mipaka ya Tanzania. Wa hiyo kaya siku hiyo asiwepo kwenye hiyo kaya yake, akawa amesafiri ameenda Songea, kambi za jeshi, watahesabiwa kule waliko. Sensa oye! Sensa kwa maendeleo! Jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo. Yawezekana Lumeme tuna shule ya msingi Lumeme, lakini umbali wa kutoka kule tuliko mpaka kuifikia shule ya msingi Lumeme ni mrefu. Kwa serikali itajuaje kwamba kuna umbali mrefu na kuna wananchi wengi? Ina maana sisi tunatakiwa kutoa taarifa zilizo sahihi. Kama eneo fulani halina huduma ya maji tuseme. Kama eneo fulani tuna tatizo fulani tuseme. Kwa hiyo yale maswali yote yajibiwe ipasavyo. Itaiwezesha serikali kujua ina idadi ya watu wake wangapi na hao watu wanahitaji nini. Tukijua hilo, serikali ikijua hilo, ina maana itakuwa ni rahisi kutufikishia huduma pale ulipo. Usipohesabiwa hiyo siku, ina maana unajinyima haki yako ya msingi na unamnyima mwingine haki yake ya msingi. Yawezekana ikaonekana Lumeme ina watu 10,000, kumbe Lumeme ina watu 20,000. Ukitoa hesabu ambayo haiko sahihi ama mwingine akijificha asihesabiwe, bado ile huduma sahihi inayotakiwa ifike Lumeme haitafika. Sensa kwa maendeleo. Kwa hiyo kuna taarifa mbalimbali ambazo zitachukuliwa hiyo siku: idadi ya watu walio kwenye kaya, umri wao, taarifa za majengo, taarifa za anwani ya makazi, kwa hiyo taarifa nyingi kwa ujumla. Kwa hiyo sensa tutambua kwamba ni zoezi muhimu muhimu sana kwetu kwa mipango ya maendeleo.
23 mwezi wa 8 mwaka 2022, wananchi wote tujiandae,
Shikilia hapo.
wananchi wote tujiandae.
Nataka ushikilie hapo, na mimi nataka nikacheze pale albamu ya Tupa Song. Usishike hivi. Hivyo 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 hivyo.
Wabunge wa Tanzania, wabunge wa Tanzania, wabunge wa Tanzania, 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, wananchi wote tujiandae.